Katika makala yetu maalum inayolisifu jiji la Dar es Salaam, jiji linalong'aa kama lulu ya Tanzania na fahari ya Afrika Mashariki. Dar es Salaam, jina lenye maana ya bandari salama, ni zaidi ya jiji, ni moyo wa taifa letu, kitovu cha biashara, lango la maendeleo na mahali ambapo ndoto nyingi huanza kutimia. Unapoingia Dar es Salaam unakaribishwa na upepo mwanana wa bahari ya Hindi, muonekano wa majengo ya kisasa na shughuli za kila siku zinazodhihirisha uhai wa jiji hili kubwa. Hapa ndipo biashara hukutana na ubunifu. Hapa ndipo vijana hujenga matumaini, wafanyabiashara huona fursa na wageni kutoka sehemu mbalimbali duniani hupata ukarimu wa Watanzania. Dar es Salaam ni jiji lenye mchanganyiko wa tamaduni, watu wa makabila mbalimbali wanaoishi kwa mshikamano, wakishirikiana katika kazi, biashara, elimu, sanaa na maendeleo ya jamii. Kutoka Kariakoo yenye pilikapilika za biashara hadi Coco Beach yenye mandhari ya kuvutia, kutoka Kigamboni yenye upepo wa bahari hadi makumbusho ya taifa yanayohifadhi historia yetu. Kila kona ya Dar es Salaam ina hadithi yake ya kipekee. Muziki wa Kitanzania, vyakula vya asili na vya kimataifa, pamoja na ukarimu wa wakazi huifanya kila mgeni ajisikie yuko nyumbani. Bandari yake ni mlango wa uchumi wa Tanzania na nchi jirani. Ni sehemu inayounganisha mataifa, bidhaa, watu na fursa za maendeleo. Lakini kilicho cha thamani zaidi katika Dar es Salaam si majengo yake wala si barabara zake, ni watu wake, watu wenye bidii, matumaini, upendo na umoja wa kusaidiana. Katika Dar es Salaam ni jiji la ndoto, ni jiji la fursa, ni jiji la amani, ni jiji linaloendelea kukua na kuangaza kila siku. Kwa yeyote anayetafuta mwanzo mpya, mafanikio, ubunifu na maisha yenye matumaini, Dar es Salaam ni mahali pa kuanzia. Dar es Salaam, wewe ni fahari ya Tanzania, wewe ni nuru ya Afrika Mashariki, wewe ni jiji linalobeba historia, maendeleo na matumaini ya kesho. Asante kwa kuungana nami katika makala hii maalum ya kuisifia Dar es Salaam, jiji la watu, jiji la fursa, jiji la maisha. Usisahau kusubscribe, kulike, comment pia na kufollow.